Kwingineko ni kwamba Kenya na Umoja wa Ulaya EU zimesisitiza kujitolea kwao katika kuwezesha kutekelezwa kwa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi uliotiwa saini Disemba mwaka uliopita. Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Salim Mvurya amewahakikishia wawekezaji wa kimataifa utayari wa Kenya kuimarisha uwekezaji. Mvurya aidha amebainisha kuwa kuna sheria na miundombinu kabambe za kuwezesha na kudhibiti uwekezaji katika sekta mbalimbali. Kulingana na balozi wa Umoja wa Ulaya, uhusiano wa kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Kenya utatoa fursa zaidi kwa wafanyabiashara wa Kenya, kwani utafungua kikamilifu soko la EU kwa bidhaa za Kenya na kuimarisha uwekezaji wa EU nchini.
So the EU is a great partner, and through the Economic Partnership Agreement, Kenya and the EU have agreed to access each other's market, and that is why it was important this afternoon to have this courtesy call so that we can appraise each other and identify the areas that we can move together in the implementation of this agreement. Apart from the APA, the EU is a great partner in development. There are a lot of development programs in infrastructure that the EU has supported, and therefore we also took time to appreciate the EU through the ambassador what we have done together.
In this economic partnership agreement, there are different sections. As Waziri said, it's 900 pages long, but it's basically giving free access, duty-free access to the European market, which is the largest and most prosperous market in the world. So we want to make sure that through this economic partnership agreement, we will help to contribute to jobs and growth in Kenya. And for that, it needs to be given visibility so people know about it, both in the private sector and in the public sector,